Bwana, karibu sana tuzungumze soka, na leo niko na Mchome Mapovu, tunazungumzia kile ambacho kinazungumzika sasa hivi kwenye soka, nikimaanisha trending story ndizo ambazo zinatukutanisha na Mchome Mapovu. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo J&R Mtita TV. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni J&R Mtita TV na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel, ambapo baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Mchome Mapovu huyu hapa, moja kwa moja tuzungumzie kile ambacho kinachoendelea hivi sasa kwenye soka. Mchome Mapovu, ni aje mzee?
Bwana, kwanza mimi namshukuru Mungu, niko salama kabisa wa afya, sijui wewe.
Mimi niko vizuri kabisa bwana, habari za weekend?
Bana, weekend ndo kama hivi, wacha Mungu tunatumia kufanya ibada, kumshukuru Mungu na kutulia na familia, kwa sababu watoto wa kimaskini sisi hatuna weekend, unajua eh? Muda wote ni mchakato, tuko kazini, tunapambana, maisha yanaenda.
Mchome bwana, zimebaki siku chache sana tunaelekea katika michuano ya CAF Champions League, hatua ya group stage, na group stage tunajua vilabu vyetu vitaenda kuzindua uzi wa kimataifa, uzi ambao mpya ndio kitu ambacho mashabiki wa soka mnasubiria. Simba Sports Club ndio klabu yako, vile ambavyo wewe unajinasibu hapo, umepiga uzi wa Simba, wanaenda kutoa uzi mpya. Wewe tunaweza kusema unatarajia nini zaidi?
Kwanza na mimi na mtazamo tofauti. Unajua mimi shabiki nanunua logo. Yaani hiyo jezi itoke itokeje, ikiwa ina logo ya Simba na viongozi wetu wa Simba wakaruhusu tuzinunue, mimi nanunua. No matter zinaonekana. Lakini I believe Jayrutty anatengeneza jezi nzuri kwa mashabiki wa Simba. Unajua shida nako inakuja kwenye kulinganisha. Unajua kinachosababisha hizi jezi zinaleta mtafaruku ni kuanza kulinganisha. Lakini kama ingekuwa labda mashabiki wa Yanga wanavaa jezi zao, wanasifia jezi zao, shabiki wa Simba unavaa jezi yako, unasifia jezi yako, mbona sio shida? Unakosoa jezi yako, sio shida. Umeelewa? Kwa sababu mimi jezi ya Yanga hata toe Yanga uzi mkali vipi, mimi siwezi kuvaa. Simba hata tutoe jezi mbaya vipi, mimi nitavaa, kwa sababu ndo njia pekee ninayotumia kuisupport timu yangu. Kwa hiyo ili uwe shabiki kamili lazima uwe na mchango kwenye klabu yako. Na mchango pekee kwenye klabu yako. Sisi hatuna kadi za wanachama. Umeelewa? Yaani hakuna mwanachama wa Simba yuko hai. Kwa njia pekee zilizobaki kama shabiki kuchangia timu ni njia mbili tu: kununua jezi na kwenda uwanjani. Na ninapomaanisha kununua jezi ni vile vifaa vyote vya michezo vya Simba, ikiwa chupa, sio bendera, skafu zile. Ndio njia pekee shabiki unachangia timu yako. Na ndio vitu mimi huwaga nafanya.
Unaisubiria kwa hamu sana jezi ya kimataifa
Kawaida. Kawaida sana. Sio kwamba na hamu ya hivyo eti ifike ifike, kwa sababu kimataifa sioni tukitoboa. Kwa kwanza mimi nacho washauri Jayrutty Company wawahi kutoa jezi before game ya Petro de Luanda, kama anataka auze jezi. Jayrutty, kama unataka auze jezi kabla Petro hajaribu shughuli, awahi kutoa jezi watu tununue. Unajua watu jezi wananunua kwa mudi, kwa furaha, kwa mudi, yani inategemea siku hiyo mudi yako ikoje. Kwa hiyo awahi kutoa jezi before Petro na Simba hatujakutana, mambo yakawa mengi unajua. Oya, Petro si hii nani African nini inaitwa, kuna mashindano hapa alitokea Simba tukaanzia robo finali.
African Football League.
African Football League ile. Petro alifika nusu finali. Wewe Petro unamchukuliaje? Petro sio mnyonge. Mwanangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Petro de Luanda wa Angola wale, uwekezaji wao ni mkubwa kuliko wa kwetu. Kwa tukienda kukutana nao, tusiende kukutana kama timu mchekea. Kwa hiyo kwa kuwa tayari tushakuwa na kiburi cha kuamini kwamba timu wa kumhofia na wa kumfanyia maandalizi makubwa ni Esperance de Tunis, basi Petro ataharibu shughuli. Na mimi katika lile grupu letu naona timu hizi ndo zinaenda, Petro de Luanda na Esperance de Tunis.
So Simba labda pengine tuipe nafasi kubwa. Unajua Simba katika michuano ya kimataifa kwenye stage kama hizo walishavuka. Wao Simba tunaanza kuwahesabia kuanzia robo finali.
Sasa sio CAF Champions League. Unazungumzia yani nisikilize, CAF Champions League ya msimu huu ni ngumu.
Mara kadhaa amefika kwa Mchome.
Yaani hawa walochekecha hivi vilabu bora hivi. Umeelewa? Walopanga hii draw. Mimi kwanza niwapongeze sana. Mnajua wanataka kuharibu ile sifa ya kipuuzi ambazo vilabu vya huku vilikuwa nazo. Yaani unapangwa kakundi na katimu ka kutoka hapo Zambia unajipigia, sio hapo Malawi unapiga kwenye makundi, umeelewa vizuri? Alafu mwisho wa siku robo final umechukua alama. Sasa hivi wanatupa watu mwanangu. Watu kweli kweli. Yaani ukiangalia kundi letu lina wanaume na hii dharau mimi naizungumza, hii dharau ya kudharau hivi vilabu viwili, Petro de Luanda na huyu mwenzake huyu Stade Malien huyu, tutazalilika. Mimi niko hapa Babu Ali, mimi nawakumbusha. Kwa hiyo kunisikiliza ni kazi yenu, lakini mimi natamani kiukweli hizi mechi wazichukulie serious.
Sawa, Mchome, kuna shabiki wa Simba bwana, mimi ameniambia yani the way unavyowakera kuvaa uzi wao, na ametoa wito popote apoonekana Mchome Mapovu ananunua uzi wa kimataifa asiuziwe.
Yaani ni sasa
Yaani mkae mbali na uzi wao.
unajitekenya alafu unacheka mwenyewe. Kipindi una mmoja alikuwa amevaa jezi ya Simba
Alikuwa amevaa uzi wa Simba.
wa mwaka gani? Ali acha unafiki, nijibu swali langu.
Ilikuwa ni mwaka jana. Ila uzi wa
Tulia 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 taratibu. Kavaa jezi ya msimu wa mwaka uliopita. Mimi hizo jezi nishagawa.
hata za msimu anazo.
Nisikize nikwambie, msimu huu ana, najua unamzungumzia huyo. Iko hivi, nisikize nikwambie. Yaani hakuna shabiki mwenye mamlaka ya kunizuia mimi nisivae jezi. Kwa sababu hizi jezi hazigawiwi. Yaani hupewi. Umeelewa? Mimi nisiponunua jezi Jayrutty Irizar ya bilioni 3 itatoka wapi? Wao wanataka waletewe Irizar inatoa moshi hapa Bongo. Wanataka waletewe Irizar used ya Dubai. Waseme kwa sababu sisi tunavonunua vifaa vya michezo kwa Jayrutty, Jayrutty ndo anapata pesa ya kukamilisha ahadi alizoziweka. Sasa nyewe mkianzisha kampeni Mchome asivae jezi, mimi na uwezo wa kuamua nikaacha. Lakini nikiacha nimeikomoa klabu yangu, nimenyima mapato. Mimi nanuaga jezi 3 blaza. Jezi 3 ni 135,000. Hiyo 135,000 nimechangia vitu vingapi? Alafu we mlevi hata jezi una ya msimu hujanunua hadi upewe. Atokee tu tajiri akwambie jezi hapo vaa. Unatoka Mchome asivae jezi zetu. Jezi zenu wewe na nani? Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Kitu ambacho watu hawajui. Jayrutty na Simba uhusiano wao ni kibiashara tu. Yaani mambo ya Simba hayahusiani na Jayrutty. Sorry kidogo. Mambo ya Simba hayahusiani na Jayrutty. Yaani matatizo ya Simba ni ya Simba, matatizo ya Jayrutty ni ya Jayrutty. Yaani wewe sikuniambia Jayrutty ametoa mzigo sokoni uanze kumpangia watu wa kuvaa, wa kununua. Akati yeye kwanza mfanyabiashara, mteja kwake ndo kila kitu. Ni jambo ambalo halipo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu, kama Simba watatoa hiyo statement fresh, lakini sidhani kama inawezekana. Kwa sababu jezi naweza nikamtuma hata Mandala, nikamwambia Mandala kanunulie jezi za Simba 3 size 2XL akaniletea nikavaa. Yaani huwezi kunizuia. Kumzuia Mchome ni sawa sana kuliziba jua na ungo.
Kwa Mandala ameniambia wewe ni content creator sio shabiki.
Mandala, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mandala, sasa sio Mandala peke yake. Sasa hivi mashabiki wa Simba wote nimewapa uhuru wa kunisema ili waende mjini. Sio, unanielewa? Mimi ndo brand. Yaani huwezi kuwa kwenye mziki wa Bongo unataka kuwa mkubwa kama una beef na Diamond. Ndio hivyo hivyo mashabiki wa Simba. Huwezi kutrendi bila kuwa na bifu na Mchome. Lazima uitengeneze.
Diamond wa mashabiki.
Ami Diamond wa Bongo wewe kwenye mpira utaniweza? Nani asiyenishabikia? Au wewe Mnandi nakwambia mimi nakufuatilia sana. Blaza, mimi ndo shabiki ninayefuatiliwa Tanzania. Kwa hiyo nimewaruhusu Waniseme, wanitukane, ili mradi na wenyewe angalau baadhi ya watu wawafahamu, kwa sababu usipomtaja Mchome hakuna mtu atakayekujua katika mpira. Kwa nimewaruhusu, na yeyote atakayejisikia kunisema, wewe nitumie tu ile clip in box. Kuna watu wananitumia ni wapost. Kwa ukinitumia wale kina mchungaji wale. Mchungaji utamsikia, hey, nimekusema leo. Hey, nimekusema. Mchungaji anaweza akampigia hapa simu kama muamini kwamba wale watu wananisema ili watrendi. Naweza nikampigia hapa mchungaji nikamwambia mchungaji, mchungaji simu wewe nimtafute. Mimi nakwambia mimi na ushahidi kwamba wale wananisema ili watrendi na nimewaruhusu waniseme waende mjini.
Bwana. Wewe unampigia kweli mchungaji?
Sasa mimi naigiza. Wale mashabiki wananisema ili watrendi. Mimi siigizi maisha. Ombeni Mungu asipokee.
Unamsubiria apokee.
Mchungaji.
Vipi?
Shwari kwema?
Kama kawaida.
Pande zipi?
Saizi niko mitaa Magomeni.
Sasa mchungaji, mbona mnanisema ndo kutrendi kwenyewe au mna matatizo mengine?
Yani hapa sinataka ni trend vizuri Jumatatu zinakupeleka mahakamani.
Kwa hiyo nyie mashabiki wa Simba mnanisema ili mtrendi.
Sasa hata wewe tunakuboost, tukiona uko kimya tunakuinua.
So vizuri, lakini sometime
Hayo ndo maisha yetu, tushazoea maisha yetu ndio hayo.
sawa, mimi natoa ruksa kwa mashabiki, mkinisema mwe mnanitumia clip in box na waposti.
Umesikia? Hii ndio inakuweka mjini na unaishi kwa mazingira haya. Sasa watu wakinyamaza kimya wasiseme, usionekane umepotea.
Haya bana, mwe mnanitumia hizo clip na waposti.
Haina shida, haina shida.
Haya. Sema.
Diamond wa kwenye
Blaza, mimi na vitu vingi blaza. Yaani iko hivi. Usisikie shabiki ananisema. Usikuwa ananiambia Jumatatu anapeleka polisi. Usisikie watu wananisema ukaamini tu wananichukia.
Jumatatu kupeleka polisi.
Mimi ni kipenzi cha mashabiki na nimewaruhusu waniseme watrendi. We vipi, unanijua unanisikia? Sema shabiki mwingine unamtaka wewe nimpigie hapa nimweke loud. Nani? Nani?
Sitaki mwingine tena.
Sasa Mchome ndo habari ya mjini kaka. Wewe utaniweza.
Lini sasa tutaanza kwenda ground uwanjani?
Uwanjani mimi nadhani waendelee tu Matola na benchi lake la ufundi aendelee kufanya vizuri kwenye uwanja wa mazoezi. Wajiandae vizuri kwenye mechi. Simba turudi kwenye form. So tunaenda kuangalia mechi kesho, inatoka tamko la bodi ya ligi, refa kafungiwa. Mimi hayo mambo ndo siyataki. Umeelewa? Kwa hiyo tujiandae vizuri, tucheze vizuri. Mimi nitaenda. Sasa unajua wewe Babu Ali nisikilize. Kuna wakati inabidi nyie waandishi wa habari umeenda umekuja kubalance story kwamba kuna shabiki ananisema. Lakini hapo umerudi umesikia kwamba mashabiki wanaonisema ni mashabiki wa aina gani. Umebalance story, umelizika.
Na bado hata sijampost yule, ili ni balance story.
Kwa hiyo wewe ni mwandishi ambaye una ithibati kwamba umesikia kule wananisema Mchome, umekuja huku kuuliza vipi unatumia jezi. Mimi mwanangu yeye nikwambie kitu kimoja. Mimi ni star tangu niko shule. Tangu nasoma mimi ni maarufu. Nenda shuleni kaulize head boy wa kwanza wa shule fulani ni nani? Utakutana ni mimi. Mimi ndio kwa head boy wa kwanza wa Bushabani Secondary School Kigoma ile. Kaulize. Head boy wa kwanza miaka 4 head boy. Naongoza pale. Mi ustar. Sijaanzia hapa. We njoo mtaani kwangu. Simamisha pikipiki na upita ukifika pale Kimara. Pikipiki inaovuka barabarani, simamisha. Naenda kwa Mchome. Kimara pale darajani anakuleta hadi hapa. So unanichukuliaje? Mimi mashabiki wa Simba ruksa kunisema.
Huyo ni Mchome Mapovu bwana. Mimi leo nimemalizana naye hivyo, umesikia vingi sana bwana. Na umesikia tunasema nini Kiswahili? Akijinasibu kwamba yeye ndo Diamond wa soka la Bongo, sawa. Sina vitu tukubali tu maana ndo ameshajibatiza hivyo. Lakini pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kuweza kupata updates za kisoka. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Na shukrani za dhati sana kwa wadhamini wetu ambao ni J&R Mtita Unisex Saloon pamoja na Brand Hotel, ambapo Brand Hotel bwana wanakukaribisha sana. Weekend ndio imeanza hivyo. Basi kama weekend imeanza, kuna pool party leo Jumamosi na siku ya Jumapili. Brand Hotel unapofika mkoa wa Dodoma, Utapata accommodation nzuri, huduma nzuri kabisa ya malazi, ambapo huduma nzuri hiyo ya malazi kwa viwango tofauti tofauti kutokana na mahitaji yako wewe, chumba ambacho unachokihitaji kwa bei tofauti tofauti. Lakini pia Brand Hotel wanakukaribisha kwa ajili ya kuweza kupata chakula kizuri pale mkoa wa Dodoma. Utapata African food pamoja na international food. Kwenye international food ndio maana wageni wameweza kuichagua Brand Hotel. Brand Hotel pia wana kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano, pia wana bar kwa ajili ya kuweza kujipatia vinywaji mbalimbali kama cocktails zinatengenezwa pale, mocktails zinatengenezwa, soft drink, hard drink zote zikiwemo. @brand_hotel kwenye Instagram. Lakini pia hivi sasa unaweza kuweka booking mapema sana kama hujafika Dodoma na ukaweza kuwekewa booking yako fresh kabisa. Pale unapofika basi kila kitu kitakuwa kiko vizuri kabisa. Uwe na siku njema. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.